Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Waheshimiwa familia ya Mungu, karibuni katika ibada hii ya misa takatifu tunapoadhimisha sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Noeli, ni Krismasi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amependa kumpeleka mwanaye wa pekee duniani akazaliwa kwetu, akachukua hali yetu ya kibinadamu, ingawaje yeye hakuwa na dhambi, ili atukomboe sisi wa dhambi. Ndiye Emanueli, Mungu pamoja nasi. Mungu hakai mbali nasi katika mahangaiko yetu, katika furaha zetu, yupo karibu nasi. Tumshukuru na tuadhimishe ibada hii ya misa takatifu kwa moyo wa shukrani, tukimwomba atujalie neema na baraka ambazo yeye mwenyewe ametuletea, ili nasi yeye anaposhiriki ubinadamu wetu, nasi tujaliwe kushirikishwa umungu wake. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Ee Mungu, ulimuumba mwanadamu katika hadhi ya ajabu, tena ukamtengeneza kwa namna ya ajabu zaidi. Tunakuomba utujalie tuweze kushiriki umungu wake yeye aliyekubali kushiriki ubinadamu wetu, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, awaambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki, sauti ya walinzi wako. Wanapaza sauti zao, wanaimba pamoja, maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni. Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wetu.
Neno la Bwana.
Somo la waraka wa Waebrania. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa mkuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Na tena, mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana.
Ndugu zangu katika Kristo, kama tulivyosema mwanzoni mwa ibada hii ya misa takatifu, tunaadhimisha sherehe ya Noeli, sherehe ya Krismasi, sherehe ya umwilisho, neno wa Mungu kutwaa mwili, kuwa mwanadamu na kukaa kwetu. Ni jambo la kumshukuru yeye ambaye amejishusha kwetu ili aweze kutuinua na sisi Tuweze kufanana naye. Ni sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu. Ndiye Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ni mfalme wa amani. Kama tunavyoimba katika wimbo wa mwanzo, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Kitabu cha Isaya sura ya 9 aya ya 6. Hii ni Noeli au Krismasi ya pekee katika maisha ya wengi. Ni Krismasi katika mwaka wa Jubilei, jubilei ya imani yetu, miaka 2025 ya Ukristo wetu. Krismasi hii ni mwaliko wa kuendelea kumfurahia Mungu aliyetujalia nafasi ya kuuona tena uso wake katika mwanaye mpendwa Yesu Kristo aliyezaliwa duniani kwa kusudi la kukaa kwetu, kama anavyotuandikia Yohane Mwinjili akisema, neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Yohane sura ya 1 aya ya 14. Ndugu zangu, familia ya Mungu, leo tunasherehekea Noeli, siku ambayo Mungu alichagua unyenyekevu dhidi ya kiburi, upendo dhidi ya chuki na huduma dhidi ya utawala. Kuzaliwa kwake katika hali duni inatufundisha kuwa ukuu hupatikana katika unyenyekevu, katika huruma na katika kuhudumia wengine. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya 11. Kumbe tulipokee, tulielewe na tuliishi kwamba tunapotafuta nafasi zetu katika nafasi mbalimbali katika jamii, tukumbuke huduma. Yesu amekuja kwetu kwa ajili ya kuhudumia na wala si kuhudumiwa. Na hivi ni mwaliko wetu kwetu sisi sote kuwa na unyenyekevu, kuwa na huruma na kujitahidi kuweka mbele huduma ambazo ndizo tunapaswa kuwafanyia wale wanaotupatia nafasi hizo. Kazi ya mfalme ni kutawala na kuongoza. Kristo amekuja kutawala maisha yetu na kutuongoza kwa Mungu. Amekuja kuanzisha utawala wa Mungu duniani, utawala wa haki, utawala wa amani, utawala wa umoja na upendo. Ni Mungu aliyetoa sura, umbo na mwili wa binadamu na kuzaliwa kati yetu kama mtoto mchanga. Kuzaliwa kwake ni mwanzo wa utimilifu wa ukombozi wetu. Ni nuru ya kushukia ulimwengu. Ni kutimia kwa utabiri wa nabii Isaya akisema, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza.
Isaya sura ya 9 aya ya 2. Nuru hii, ndugu zangu, inamwangazia kila anayeipokea ili aweze kuona njia ya kwenda mbinguni kwa Mungu Baba. Maana kila anayeipokea nuru hii kwake huondolewa giza na dhambi. Somo la kwanza tulilosikia kutoka kwa Nabii Isaya sura ya 52 aya ya 7 hadi ya 10. Somo hili Mungu anaahidi kuwarudisha tena Waisraeli Yerusalemu kutoka utumwani Babeli. Utumwa wao ni mfano wa hali ya dhambi na ukombozi wao ni mfano wa ukombozi wa mataifa yote kutoka katika hali ya dhambi. Ni ujumbe wa matumaini kuwa amani imefika, vita sasa vimekwisha, utumwa umekwisha. Nabii Isaya anawaalika watu wafurahi akiwaambia, pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa. Kwa nini wafurahi wakati wako utumwani? Kwa sababu muda sasa umewadia wa Mungu kutimiza ahadi yake ya kuwakomboa, na ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wao. Ujumbe huu ni utabiri wa ukombozi wa binadamu. Binadamu wote kutoka utumwa wa dhambi ambao nasi tunafurahia kuupata kwa kusherehekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hayo aliyoambiwa Nabii Isaya miaka mingi kabla ya ujio wake Kristo yanatimia kwa kufika kwake Kristo, kwa kuzaliwa kati yetu, naye anatuletea nuru, anatuletea mwanga wa kutuongoza katika maisha yetu. Somo la pili, waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 6. Tumejifunza na mwandishi anaweka wazi kuwa utabiri wa kale umetimia katika Yesu Kristo. Katika yeye utukufu wa Mungu umefunuliwa, na ni katika yeye tu Mungu anaongea nasi katika nyakati hizi zetu. Tunasoma hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwanaye aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
Aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Kumbe mtoto Yesu ni chapa ya Mungu. Tukitaka kumuona Mungu,
basi tumwangalie mtoto Yesu kwa macho ya imani. Somo la Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18.
Tumesikia simulizi hilo linalomhusu Yesu aliye ni neno la Mungu aliyejifanya mtu. Na Mungu kwa neno lake aliviumba vitu vyote, na neno hilo ni uzima na ni mwanga kwetu. Na kwa kujifanya mtu, neno hukaa pamoja nasi. Na hivi somo hili kwa nafasi ya kwanza kabisa linatufundisha na kutukumbusha kwamba Mungu hana mwanzo wala mwisho. Na Mungu kadiri ya imani yetu, Mungu mmoja katika nafsi tatu, haimaanishi kwamba kuna wakati ambao hakuwepo. Na hivi Mama Kanisa anatufundisha katika umilele wake, sababu Mungu amekuwepo nyakati zote. Katika umilele wake Yesu amekuwepo. Ni wakati ule ulipowadia, wakati ule uliompendeza Mwenyezi Mungu kwa upendo wake na kwa huruma yake kwetu sisi wanadamu, ili kukamilisha ukombozi wetu, akamtuma Mungu nafsi ya pili, Yesu Imanueli, aje azaliwe kwetu katika hali yetu ya kibinadamu, ili aweze kumkomboa huyu mwanadamu. Yeye asiye na dhambi, ili aweze kumwokoa na kumkomboa huyu mwanadamu mdhambi. Tunapoadhimisha fumbo hili la umwilisho, tukumbuke nafasi hiyo ya upendeleo tuliyopewa. Tunapata mwaliko daima wa kujifananisha naye, ili tusirudi tena katika lindi lile la dhambi, bali tuwe viumbe vipya. Naye Neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Ni kwa mpango huu wa Mungu na kwa upendo wake. Tukizitazama kwa makini Injili zote nne, tunaona kuwa Marko mwanzoni kabisa mwa Injili yake anaandika habari za kazi ya kuhubiri Yesu Kristo. Yeye hajishughulishi kabisa na habari ya kuzaliwa kwake. Mathayo na Luka wanaanza kwa habari ya fumbo la umwilisho, neno wa Mungu kutwaa mwili, kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kila mmoja anaanza tofauti na mwingine. Yohane ambaye tumesikia injili yake anaanza injili hiyo kwa kutuonyesha nini kilikuwako hapo mwanzo wa uumbaji na ni nani walihusika katika uumbaji. Na hapa tunafahamishwa kuwa Yesu ni neno wa Mungu, naye tangu mwanzo alikuwa Mungu. Kumbe hakuna wakati wowote ambapo hakuwa Mungu. Kumbe Yesu kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na wanadamu, akaonekana kama wanadamu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 6, sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 7. Hebu tujaribu kujifananisha kidogo na Yesu, na hasa sisi ambao tunaishi katika maisha haya. Hatuwezi kumfikia yeye, lakini angalau.
Na sauti inakuwa nyingine. Tujifunze kwa Yesu, tujifunze unyenyekevu. Vyeo vyetu na nafasi zetu zisiwe ni sababu ya kung'ang'ania kwa nguvu, bali tujishushe ili tuweze kuwafikia wale tunaopaswa kuwahudumia. Tujishushe ili tuweze kufika na wale tunaowahudumia waone huyu bado ni mwenzetu, sio kuanza kudharau, sio kuanza kuona kwamba wale ni duni na wewe ulikuwa kuni. Waswahili wanasema mpanda ngazi hushuka. Kumbe ndugu zangu, Injili hii ya Yohane inatufunulia asili, mwanzo, mamlaka, nguvu na uwezo na kazi aliyofanya Mungu mmoja katika nafsi zake tatu kwa njia ya nafsi ya pili, Yesu Kristo mwana pekee, Neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu. Mungu kwa neno lake aliviumba vitu vyote. Tunasoma hivi: hapo mwanzo alikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Na Neno aliyefanyika mwili ndiye huyo. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yote ilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima
ulikuwa nuru ya watu. Somo tajiri sana. Hayo tunayasoma katika Injili yake Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3. Yesu anatuletea uzima mpya kwa kutupatanisha na Mungu Baba, na kwa neno lake ametukomboa kutoka utumwa wa dhambi na nguvu za giza na kutupatia uzima na mwanga wa milele. Kumbe Injili hii inatupa majibu ya maswali. Huyu aliyezaliwa ni nani? Kwa nini amezaliwa katika mazingira na hali duni ya kibinadamu? Aliyezaliwa ni Mungu katika nafsi yake ya pili, Mungu Mwana, Yesu Kristo, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Sababu ya kuzaliwa ni kumpatanisha mwanadamu na Mungu Baba na kudhihirisha upendo wake kwetu sisi. Tunasoma katika barua ya kwanza ya Yohane sura ya 4 aya ya 10 kwamba hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe wa pekee kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kuzaliwa kwake katika pango na hori la kulishia wanyama ni kutuonyesha udhaifu wetu, uchafu wetu unaosababishwa na dhambi. Luka akimsifu Mungu katika Injili yake sura ya 2 aya ya 14 anasema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ni maneno ambayo katika siku hii hayapaswi kukosekana midomoni mwetu, hayapaswi kukosekana mioyoni mwetu. Tumtukuze huyo Mungu, tuone ukuu wake, tuone upendo wake kwetu sisi wanadamu, Sisi viumbe dhaifu tunakuja kushirikishwa hayo matakatifu, hayo ya kimungu. Yesu mfalme wa amani amezaliwa kwetu ili kuleta amani miongoni mwetu. Ujumbe huu wa amani si ujumbe wetu peke yetu, bali ni ujumbe wa dunia nzima. Hivyo inatupasa kueneza amani kuanzia katika nafsi zetu, familia zetu, taifa letu na ulimwengu mzima kwa ujumla. Lakini daima yaanzie kwetu, mtu mmoja mmoja, na kila mmoja ajitahidi kuwa ni chombo cha amani ya Mungu. Yesu ni mfalme wa amani, amekuja kwetu ili kuleta haki pale ambapo haikuwepo, kuleta amani pale ambapo haikuwepo. Ni sisi tunapaswa kuhakikisha inakuwepo. Ametuachia urithi huo. Yesu Kristo ni nuru, amtiaye nuru kila mtu. Kazi ya mwanga tunafahamu sote ni kuangaza, ni kuleta mwanga palipo na giza. Na hivi maisha yetu yakiongozwa na huo mwanga halisi ambao ni Kristo, yawe na watu wengine na katika jamii waone mwanga kutoka katika maisha yetu. Kwa dhambi ya Adamu na
Eva, giza lilitanda ulimwenguni. Yesu
amezaliwa ili kuleta mwanga palipo na giza, kwani yeye ndiye nuru ya mataifa. Nasi pia tunaalikwa kuwa nuru na mwanga kwa watu wote, kama tulivyokuwa tunaimba wakati wa Majilio, dondokeni enyi mbingu toka juu, na mawingu yamwage mwenye haki, nchi ifunguke na kumtoa Mwokozi. Ndiyo hayo yametimia, ndiyo hayo tunaadhimisha. Tukamsikia Yohane ambaye ni mtu mwingine wa kujifunza mengi katika maisha yetu. Yeye amekuwa mnyenyekevu, amefahamu nafasi yake kwamba alikuja kuwa shuhuda na alikuja kupaza sauti, na mwenyewe aliyasema hayo wakati anatuandaa kumpokea Mkombozi. Yeye ni sauti ya mtu aliaye nyikani, mtengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bila shaka kila mmoja alisikia sauti hiyo ya Yohane, na mmejifunza kitu kwake na mmepokea neno lake, na hivi mko tayari kuungana pamoja na Kristo aliyezaliwa katika maisha yetu na katika mioyo yetu. Mbingu zimekwisha funguka na mawingu yamekwisha mwaga mwenye haki,
na nchi imekwisha funguka kumtoa Mwokozi Kristo Yesu. Basi na sisi tuifungue mioyo yetu, tumpokee aliye nuru iliyokuja ulimwenguni, atuangaze katika njia ya kwenda mbinguni. Mtoto Yesu ni kiini cha matumaini, ni kiini cha haki na amani. Licha ya kuzaliwa katika hali na mazingira duni, Kristo Yesu ni nuru ya mataifa, kielelezo cha ukweli wa kimungu, chachu ya mageuzi makubwa katika maisha ya mwanadamu, kama anavyosimulia Mtakatifu Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto juu ya hekima na busara ya kimungu. Bali Alichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na alivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Waraka wa Mtume Paulo wa kwanza kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 27 hadi ya 29. Yesu amekuja ili tusamehewe dhambi zetu. Amekuja ili kutuondolea huzuni zetu. Amekuja ili kutusafisha mioyo yetu, kutukomboa kutoka utumwa wa shetani kwa gharama ya uhai wake. Amekuja kuwaganga wale walio hawawezi, walio wagonjwa, waliovunjika moyo. Kwa hiyo nasi tunaalikwa tulio wafuasi wake Kristo kumpa moyo wako uliojaa tamaa za makuu ya kidunia kupita kiasi, ili upate moyo wa kuona mahitaji ya wengine. Anakualika umpe moyo wako uliojaa tamaa za mali, uliojaa uchu wa madaraka. Mruhusu aingie ndani yako, ndani ya moyo wako uliojaa tamaa za mwili na kusahau yale yanayokupa uzima, yale ya kiroho. Haya yanawezekana tu pale utakapojinyenyekesha mbele za Mungu kama mtoto Yesu alivyonyenyekea. Hakung'ang'ania umungu wake, akakubali kujishusha na kuwa kama sisi. Nasi tujinyenyekeshe mbele za Mungu kwa njia ya sala, ambazo ni njia pekee ya kuzungumza na Muumba wetu. Mtoto aliyezaliwa na kukaa kwetu, Mungu nafsi ya pili, anatualika tujifunze kwake ili tufanane naye, tupate nasi kuzaliwa upya katika maisha yetu kiasi cha kujaliwa nasi kuushiriki umungu wake, kama tulivyosali katika sala. Yeye amekubali kushiriki ubinadamu wetu, akubali kutushirikisha umungu wake. Anatualika ndugu zangu, tuongozwe na hekima yake Mungu katika maisha yetu, tujue kuyatenda yaliyo mema na kuyaacha yaliyo mabaya yasiyompendeza Mungu wala mwanadamu. Bahati mbaya, katika nyakati zetu hizi watu wanakimbilia maovu zaidi kuliko yale yaliyo mema. Mungu anakuja kukaa kwetu, anazaliwa katika hali yetu ya kibinadamu, ila yeye hakuwa na dhambi. Anatufundisha kutambua thamani kubwa ya zawadi ya Mungu aliyotukirimia, hasa zawadi ya uhai, na ambayo ni Mungu peke yake mwenye mamlaka nayo. Na ndiyo maana na yeye amekuja, amechukua mwili, amezaliwa kama sisi. Ameyapa heshima kubwa maisha, uhai wa mwanadamu. Mtu yeyote asiote ndoto, iwe ya mchana iwe ya usiku, katika maisha yake, au kufikiria tu kuutoa uhai wa mwenzake au hata uhai wake mwenyewe, na ambao kimsingi sio wake bali ni mali ya Mungu.
Tusijitwalie jukumu lisilotuhusu. Tuwe na hofu ya Mungu maishani mwetu. Uhai wa mtu unaanza tangu kutungwa mimba na mpaka pale Mungu mwenyewe atakapoamua kuutoa. Kufikiri na kutenda kinyume na ukweli huo ni kukosa hekima inayotudai kuchagua yaliyo mema na ya kimungu na kuacha yaliyo mabaya ya yule mwovu. Hekima ambayo ni Mungu mwenyewe ambaye alijishusha hata kuchukua mwili na kuzaliwa na mwanamke ili kutukomboa sisi wanadamu wa dhambi. Kuzaliwa kwa mtoto Yesu kutukumbushe wajibu wa kila mmoja wetu kulinda na kuheshimu uhai. Tulinde haki ya kila mmoja wetu kuishi. Ni haki msingi. Kila mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu amuombe mtoto Yesu aliyezaliwa kati yetu na ambaye ni mfalme wa haki na amani, ni mshauri wa ajabu, atuletee amani mioyoni mwetu, katika familia zetu, katika jumuiya zetu na katika taifa letu, ili kazi aliyokuja kuifanya hapa duniani ionekane popote pale katika ulimwengu mzima. Kuzaliwa kwake Kristo katika hali hiyo, Emanueli, Mungu pamoja nasi, isifikirike kama jambo la nadharia au historia, bali ni ukweli wa imani yetu na ni ukweli halisi. Mungu kamwe habaki mbali nasi katika mateso na mahangaiko yetu, katika mema tunayotenda na kutendewa. Daima Kristo yupo nasi katika yote na kwa nyakati zote, na ndiyo maana ya jina lake kama lilivyoamuliwa miaka mingi kabla ya ujio wake, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Emanueli, Mungu pamoja nasi, maana yake yupo katika maumivu yetu, katika umaskini wetu, katika mahangaiko na matumaini yetu. Yesu amekuja katikati yetu na kukaa nasi ili atufundishe kumkimbilia na kumtumainia kwa kila hali, kama tunavyosoma katika Zaburi ya 33 aya ya 21 kwamba maana mioyo yetu itamfurahia kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. Na Mtakatifu Paulo akiwaandikia waraka wake Warumi anakazia kwa kusema, basi Mungu wa tumaini na awajaze nyinyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Waraka wake kwa Warumi sura ya 15 aya ya 13. Tuitikie basi mwito wake kwetu wa kumjua vyema Mungu wetu, kumpenda na kumtumikia, ili mwisho tuweze kufika kwake mbinguni. Tuwe tayari kuanza upya katika maisha yetu. Daima tusibaki mahali pamoja. Mwanadamu anapaswa pia kubadilika. Kama tulikuwa na mahusiano mabaya, hatuelewani, tuanze maisha mapya. Kama tulikuwa na tabia mbaya, tuanze upya. Krismasi ni mwanzo mpya. Kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni mwanzo mpya wa maisha, na Maana kuzaliwa kwake mwaka huu si jambo la kurudia tu kama mwaka jana. Mwaka huu tunaalikwa tuiadhimishe sherehe hii kana kwamba ni mara yetu ya kwanza na mara ya mwisho katika maisha yetu. Na hivi tusifanye maadhimisho haya kama mazoea, bali tuwe vyombo vipya, viumbe vipya, na turuhusu abadilishe kitu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi. Ee Bwana, ikupendeze sadaka ya sikukuu hii ya leo, iliyofidia kamili ya upatanisho wetu na iliyowekwa kwetu kuwa utimilifu wa ibada ya kimungu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta
wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyefutwa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. Ee Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki Vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki, ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, nami mtumishi wako nisiyestahili, na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume.
E Bwana, uwakumbuke watumishi wako na wote waliopo hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, na wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele, uliye hai na wa kweli.
Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana, Maria mwenye heri daima Bikira alipoizalia dunia hii Mwokozi, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu huyo Maria mtukufu daima Bikira, mama huyo Yesu Kristo Mungu na Bwana wetu, halafu Yosefu mwenye heri mme wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni na Tadayo, Lino, Kleto, Klementi, Sisto, Kornelio, Spriano, Laurenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano, na watakatifu wako wote, kwa maslahi na maombezi yao utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako.
Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako,
na uamuru tuokolewe kutoka laana ya milele na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. Ewe Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze,
uipokee iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake, alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Imani yetu. Kwa hiyo, e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, e Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abeli, mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya baba yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altare hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni.
E Bwana, uwakumbuke pia watumishi wako waliotangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi Bwana, uwajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao wote wanaopumzika katika Kristo.
Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, jalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Ignasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba e Mungu mkarimu, tupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako.
E Bwana, kwa njia yako unaumba daima mema hayo yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote.
Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu.
Ni sherehe ya familia zaidi. Tujifunze kwa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, na sisi katika maadhimisho ya sherehe hizi na sherehe zingine zijazo za mwisho wa mwaka, basi tukae kama familia. Tuanze kudumisha ule upendo wetu, amani yetu, tukiwa pamoja kama wanafamilia, na familia iweze kuonja ule umoja unaopaswa kuwepo na upendo unaopaswa kuwepo ukionekana katika lile kanisa dogo, yaani familia. Tuone watoto wetu, sio wakati wa kuwaachia waende kurandaranda huko ziwani na mahali pengine, ili tusije tukaharibu furaha tuliyo nayo. Furaha tuliyo nayo iendelee kudumu, nasi sote tuwe makini katika maadhimisho, tukiwa tunatambua tunahitaji pia kusaidiana na kuona tunaishi kwa usalama na amani. Niwatakie Watanzania wote utulivu, amani na upendo, ili tuendelee kulijenga taifa letu, tuweze kuvuka mwaka huu salama, na mwaka ujao uwe mwaka wa mafanikio, mwaka wa furaha na mwaka wa upendo zaidi kati yetu, tukiongozwa na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amezaliwa kwetu. Asanteni kila mmoja, na Mwenyezi Mungu awabariki, na wageni wetu karibuni tena jimboni Kigoma. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Tupige magoti tupate baraka kuu. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya wanaye aliyejifanya mwanadamu amelifukuza giza la ulimwenguni, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameiangaza siku hii takatifu sana, apende kuwaondolea giza la upotovu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika awapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mkombozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanae aliunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani, apende kuwajalia nyinyi amani yake na mapenzi mema, na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.